Bana, mambo vipi mtazamaji? Kama unavyoona hapa tulipo, tupo katika uwanja wa Mkwakwani ambao siku ya kesho tarehe 31 kuna pambano linapigika hapa, pambano la Salimu Mtango pamoja na Suriya Tatakhun. Wanazichapa hapa, ni pambano la raundi 12. So leo ni siku ambayo wamekuja kupima uzito. Watu wa Tanga wamejitokeza kwa wingi kuja kuwapa support kama ambavyo unaona, lakini hii yote ni kuonyesha tu love ya wana wa Tanga kwa Salimu Mtango. So tutapata nafasi pia kwenda kuongea na watu ambao wataenda kupigana kesho, namaanisha Salim Mtango pamoja na Suriya. Wote hao washafika hapa na wapo tayari pia kufanya uzito ambao unafanyika siku ya leo. Endelea kukaa na sisi.
Umeona mkanda huo? Umeona mkanda huo? Umeona mkanda huo?
Oh, Suriya Tatakhun
61 kamili.
ana uzito wa 61 kamili kilogramu. Kilogramu 61 kamili. Huyo makofi kwake, makofi kwake. Huyo ni Suriya Tatakhun. Ana sign. Oh. Sasa ni Salimu Mtango.
59.8.
Ana uzito wa kilogramu 59.8. Salimu Mtango. Makofi kwake. Oh. Katikati ni promota Mwazoa. Kwanza Salimu ana sign. Unayemwona na suti huyo ni promota Mwazoa.
Nyuma kidogo. Nyuma kidogo. Nyuma. Mzee, nyuma kidogo. Nyuma kidogo.
Oh, push nyuma kidogo. Promota Mwazoa amewashika mabondia wote, ananyosha makofi na bwana, shangwe kubwa, shangwe kubwa. Promota Mwazoa anamwonyesha Suriya Tatakhun pamoja na Salim Mtango. Pambano ambapo mganga UBO World. Bwana, makofi, makofi, makofi. Bwana, wapi shangwe nango makorera eh? Sawa.
เห็นคู่ชกแล้วก็มั่นใจมากกว่าเดิมครับผม
Okay. After finish the weigh in, I feel more confidence. After I see Jenko in person, I believe I can beat him. I will do the best tomorrow to show Tanzanian boxing fan. Yeah.
So what do you play?
วางแผนยังไง
ก็ไม่ต้องวางแผนอะไรมากครับเพราะว่าเรามีประสบการณ์อยู่แล้วบนเวทีแล้วค่อยว่ากันครับ
Okay. I don't plan so much because I have more experience. Let's see on the ring. Yeah.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini la pili niwashukuru sana watu wa Tanga. Na tumegundua kwamba Tanga tunanyanyuliwa sana na ngumi. Kwa hiyo tumeona Hassan Mwakinyo kwamba alichokifanya Tanzania, ameitangaza Tanzania, ametangaza Afrika, ametangaza dunia. Kwa hiyo na leo tunamtangaza tena Salimu Mtango. Tunamtangaza Salimu Mtango ambaye tunaamini kabisa kwamba ni mwana Tanga, ni mtu wa kule kule Makorora ambaye anatoka katika kambi ya Mwakinyo. Sisi kama watu wa Tanga, na mimi kwa niaba ya watu wa Tanga niseme kwamba tulipokea pambano hili vizuri. Tumpongeze ndugu yetu Mwazoa kwa kuona umuhimu wa Tanga, pambano hili kulifanyia Tanga. Kwa hiyo sisi kama watu wa Tanga, kwetu sisi tunatoa rai kwa wana Tanga. Kesho tumuombe Mwenyezi Mungu na tujae sana uwanjani kumpa support ndugu yetu Salimu Mtango, ili kwanza ushindi ule ni ushindi wa Tanga, lakini vile vile ushindi ule ni wa Tanzania na ushindi ule ni wa Afrika. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba pambano lile ni pambano la dunia. Kwa hiyo tupo kwa sababu ya kujulisha dunia kwamba ndani ya Tanzania kuna mkoa unaitwa mkoa wa Tanga. Kwa hiyo watu wajue kwamba Tanga chimbuko lake ni mji ambao una mambo yote ya kidunia, kuanzia starehe, hamasa, elimu na kila kitu. Na kila jambo limeanzia Tanga. Hata jina la Tanzania ukilichukua abbreviation yake ni Tanga, tukajumlisha na kitu kinaitwa Nyika. Kwa hiyo tukapata Tanganyika. Kwa hiyo Tanga yenyewe ndio yenye Tanzania. Kwa hiyo watu wajue kwamba tuko hapa kwa kuwaelishia Tanzania, lakini tuko hapa kwa kuambia dunia kwamba Tanga iko vizuri katika swala la ngumi. Salimu Mtango ni mgeni katika masikio ya watu. Lakini sisi tunamjua Salimu Mtango ni mpiganaji mzuri na atawadhihirishia wana Tanga kesho kwamba nini alichokuwa anakifanya. Katika record za Afrika, Salimu Mtango ni mtu wa pili katika pambano la ngumi. Kwa hiyo tunachukulia kwamba Mwakinyo ni kijana wake na bado tunaamini kwamba ni kambi ya Mwakinyo. Kwa hiyo tunaposema kwamba zipo kambi tofauti tofauti, kwa hiyo Salimu Mtango anatokana na Mwakinyo. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya Mwakinyo katika mapambano ndio atakachofanya Salimu Mtango. Tunawaomba wana Tanga, tunawaomba Watanzania wote, macho yao wote kesho yawepo Tanga ili kuangalia nini wakilishi wa Mtango katika kutetea Tanzania. Mungu ibariki Tanga, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.
Suriya Tatakun dhidi ya kocha wangu Hamisi Mwakinyo, nadhani ameandaa vizuri na kusaidiwa na makocha wawili Hassan Mzonge, Rashid Matumla. Kwa hiyo naahidi ushindi wa Tanga kwa sababu kocha wa Hassan ndo kocha wangu mimi. Kwa hiyo nahisi kwamba si kocha wa kufeli hata siku moja mbinu. Kwa hiyo tutacheza vizuri, tutashinda kwa knockout. Ikishindikana knockout, kocha atanielekeza zaidi nini tufanye baada ya kukosekana kwa knockout. Mimi nimefundishwa kupigana na ngumi ni vita. Unatakiwa umkabili mtu wote ambaye yuko mbele yako.
Kikubwa leo iliyokuwepo hapa ni juu ya kupima uzito baina yako wewe hapo na mpinzani wako. Umetoka na kilo ngapi na mshindani wako ametoka na kilo ngapi?
Mimi nimetoka kilo 59.30, yeye ametoka kilo 61.0.
Okay, unawaahidi nini mashabiki wako wa Tanga na Tanzania kwa ujumla?
Waje kwa wingi, wajitokeze mapema, saa 10 milango itafunguliwa. Nataraji saa 10 mpaka saa 2 nitakuwa nishapanda mimi hapa, ikisemekana saa 2 dakika 5 nitakuwa nishamaliza kazi.
Tuambie Watanzania kwa kesho wajiandae kuondoka na furaha tu, kwa sababu kijana wao tumemwandaa vizuri sana. Nikisema kwamba tumemwandaa ni kwamba sikuwa peke yangu, kwa sababu Mtango ni wa Tanzania, sio wa Tanga. Kwa hiyo kuna makocha mbalimbali Dar es Salaam, Morogoro, wote wametoa mchango wao kwa bondia huyu. Kwa hiyo nina imani kwa mafundisho ambayo wameyatoa tunaweza kufanya vizuri zaidi, tukaweza kupeperusha bendera ya nchi yetu kesho.